Kwa yeyote ambaye ameshikilia Pi Network na yeyote ambaye ni mwana cryptocurrency, basi hili darasa linakuhusu, na leo nitaelezea awamu tano za Altseason. Karibu darasani, usiache fursa hii. Habari na karibu tena kwenye Nuhu Online TV. Leo tunakwenda kujifunza mzunguko wa Altseason kwa kina, somo ambalo linaweza kukusaidia kufanya maamuzi bora ya uwekezaji. Wana Pi Network, hii ni fursa adhimu ya kujifunza kuhusu soko la crypto na jinsi linavyobadilika. Hakikisha unafuatilia kwa makini ili usipitwe, na tuanze darasa letu. Awamu ya kwanza sasa, Bitcoin huwa inatawala soko. Sasa kabla ya altcoin kuanza kupanda, Bitcoin huanza kwa kuchukua nafasi kubwa katika soko la crypto. Hii ni kwa sababu wawekezaji wakubwa kama taasisi na makampuni makubwa huwekeza kwa wingi katika Bitcoin kwanza. Nini hutokea katika awamu hii? Bitcoin inapanda kwa kasi na kuvutia wawekezaji wa muda mrefu. Liquidity, yani fedha nyingi huingia kwenye Bitcoin kabla ya kusambaa kwa altcoin. Wawekezaji wanakimbilia Bitcoin kama hifadhi salama ya thamani. Kumbuka katika hatua hii altcoin nyingi zinakuwa bado hazijapanda kwa kasi. Na awamu ya pili sasa, altcoin kubwa kubwa zinachukua nafasi. Baada ya Bitcoin kupanda kwa muda na kuchoka kidogo, wawekezaji huanza kutafuta fursa nyingine. Hii ni hatua ambayo altcoin kubwa kama Ethereum, kuna Binance Coin yani BNB na XRP huanza kuchukua nafasi. Hii inakuwaje sasa? Wawekezaji huanza kuona Bitcoin imepanda mno, hivyo wanatafuta sarafu nyingine za kuwekeza. Sarafu hizi zina teknolojia imara na zinaungwa mkono na miradi mikubwa. Mtaji unaanza kuhamia kwenye altcoin zenye ushawishi mkubwa. Hii ni nafasi nzuri kwa wana Pi Network kuanza kufuatilia sarafu hizi kubwa. Na awamu ya tatu sasa, altcoin za zamani zinaamka. Katika awamu hii, altcoin ambazo zilikuwa maarufu katika msimu iliyopita zinaanza kupanda tena. Hii ni kwa sababu wawekezaji wenye uzoefu wanajua miradi hii imewahi kufanya vizuri huko nyuma. Mfano sasa wa sarafu hizi ni kuna Litecoin, moja ya sarafu za zamani zenye mtandao imara. Kuna Chainlink inayoendesha smart contract, alafu kuna XRP inayoongoza kwa malipo ya kimataifa. Hii ni fursa kwa wawekezaji wanaojua historia ya crypto, usilale. Na awamu ya nne sasa, sarafu mpya na miradi midogo inalipuka. Hii ndiyo awamu ya kusisimua zaidi. Katika hatua hii, fedha nyingi zimeingia kwenye soko na watu wanatafuta miradi mipya inayoibuka kwa kasi. Hapa ndipo sarafu ndogo kama meme coin na miradi mipya inayovuma huanza kupanda kwa kasi. Wawekezaji wanaanza kusaka vito vilivyofichwa kwa matumaini ya kupata faida kubwa. Mfano wa miradi hii ni kama Pepe, Shiba Inu na Floki na wengine. Lakini kuwa makini, awamu hii ina hatari kubwa, kwani sarafu nyingi huja na kupotea ghafla. Huu ndio wakati wa tahadhari, usiruhusu FOMO au hofu ya kukosa ikupumbaze. Na awamu ya tano sasa, Bitcoin inarudi kwenye utawala. Sasa soko linafikia kilele na Bitcoin inaanza kurejesha nafasi yake kama kiongozi. Nini hutokea? Wawekezaji wanajiondoa kwenye altcoin na kurejea Bitcoin kulinda faida zao. Sarafu nyingi zinapoteza thamani kwani mtaji unahamia Bitcoin tena. Soko linaweza kuingia katika awamu ya marekebisho au hata kuanza bear market mpya. Hii ni ishara ya mabadiliko ya soko. Jua lini unapaswa kuchukua faida zako. Okay, na unachopaswa kufanya sasa, tambua awamu ya soko uko ndani yake. Usiwe mwekezaji wa kubahatisha. Usikimbilie kuwekeza kwenye sarafu ambazo tayari zimeshapanda sana. Tumia maarifa haya kupanga mikakati ya muda mfupi na mrefu kwa mafanikio yako katika crypto. Kama unapenda mafunzo haya, hakikisha umejiunga na Nuhu Online TV kwa masomo zaidi ya kina kuhusu crypto. Bonyeza subscribe ili usikose video nyingine za muhimu. Asante.